Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni msemo usemao kama unaitaka mali utaipata shambani. Ni msemo uliotendewa haki vilivyo na wananchi wa kijiji cha Majengo, kata ya Njengwa, halmashauri ya mji Nanyamba katika mkoa wa Mtwara, baada ya kuamua kujikita kwenye kilimo cha mananasi badala ya kukomaa na zao la korosho pekee. Faida Online TV, watu wa field, tumevuruga mapori, kupanda na kushuka milima mpaka tulipofika kwenye kijiji hicho cha Majengo ambacho ni kinara katika ulimaji wa mananasi katika vijiji vyote vinavyopatikana ndani ya halmashauri hiyo ya Nanyamba. Jina langu ni Karim Faida, hii ni Faida Online TV, sisi ni watu wa field.
Kwa jina ninaitwa Selemani Yusuf Natenda AK Toli. Naishi kijiji cha Majengo, kitongoji cha Jamaika, kata ya Njengwa. Haya mananasi ni ya kwangu, naenda kuyauza halmashauri ya Tandahimba, na nashukuru Mungu, haya mananasi yananisaidia sana kuniongezea kipato, pia kuwasomesha watoto kupitia mananasi na mambo mengine mbalimbali. Mananasi yana hela sana kwa sababu yanapendwa sehemu mbalimbali. Yaani huu mzigo ni kama kesho nikifika kwenye saa 10 leo hivi kitamu. Yaani hadi kesho kutwa saa 9 ile mimi niko hapa nimeshamaliza. Sababu kuna wateja wengine wanakuja kuchukua jumla, wanaenda kuuza vijiji mbalimbali. Kama sasa hivi hapa changamoto iliyopo, hela ya korosho hatujapata wakulima mpaka sasa hivi. Na shule ipo karibuni kufunguliwa. Ina maana watoto hawana sare, hawana viatu, hawana daftari. Tunafanya nini? Kwa vile ukijihangaisha na mananasi, unaweza ukajisikia mtoto tayari ameshaenda shule, ikija ile ya korosho basi unaweza kuendeleza mtoto tena shule, aidha na kuandaa mazingira ya shamba. Kwa vile hili ni zao la biashara linatuingizia kipato hapa nyumbani.
Kwa jina naitwa Abubakari Haridi Kumwalu, ni mkazi wa kijiji cha Majengo, kitongoji cha Shangani. Shughuli yetu ni kilimo, kilimo cha mananasi kama unavyoona. Zinatusaidia sana kwenye shughuli mbalimbali, zinatusaidia pia watoto kusoma shuleni na majukumu mengine ya kifamilia yanatusaidia pia. Na nanasi kama unavyoziona zipo kibao, na pia huwa zinapatikana kwa mara tatu kwa mwaka, zinakuwa na misimu mitatu. Kwa msimu wa korosho kama hivyo kikatika, mara nyingi sana huwaga inatusaidia sana nanasi. Kwa tunashukuru sana wananchi wa Majengo kwa kilimo cha nanasi kutusaidia sana. Kwa tunapokea wateja tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja wananunua kama hivyo, na biashara inalizisha angalau, tunamshukuru Mungu. Wapo ambao wanatoka Dar es Salaam, Tandahimba, Newala, Mtwara, yani sehemu tofauti tofauti. Nanyamba, na pia naweza nikasema ni Mtwara mzima. Hiki ni kijiji cha kwanza ambacho nanasi tunavuna kwa wingi sana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Hapa leo umeona faida kuwa na mazao mchanganyiko ukilinganisha na wale ambao wanalima korosho pekee. Asante na kwaheri.